Maanake alipewa deti. Deti ya kwamba kujuana vizuri na kuongea na kufahamikiana, na ili kwamba kuangalia kama mambo yatakwenda left ama right. Shakuta ikawa Boniface ana raha na hamaki na kiu ya kitu ambacho kwamba yani anakitamani sana yani Boniface. Mambo yakanoga. Pia kwenye paki mtoto yuko hapo lollipop mwanangu. Mtoto amejihami, mtoto amejipanga, mtoto anajijulia. Anataka kumsurprise nani? Boniface. Lakini ile time saa kurudi home, ile time saa kurudi home kusema goodbye, kuachana. Ile time sasa ndio basi tomorrow, tomorrow dear, tomorrow dear. Do Bazenga mwenyewe huyu. Bazenga amekuja full pressure, ataka war. Ataka vurugu na Boniface. Bazenga na machungu. Lakini Boniface naye akawa tight.
Huyu nani? Mimi nitakuroga wewe Bazenga wewe, nakwambia hicho kichwa takiweka miguuni hicho. Jiangalie wewe.
Boniface mbinde mbinde mpaka Boniface mwisho akachukua nini ushindi. Do basi hilo jambo mwanangu likamfanya yule mtoto Lollipop akazidi kufoli kwa Boniface. Mtoto akazidi kuzenguliwa kwa sababu mtoto akimcheki Boniface hivi anakuta au mwalimu nikimchukua mwalimu mimi hii lugha nitaisoma nyumbani. Boniface naye anakuta do mtoto kama huyu mwanangu mimi nikimchukua nikipeleka bonde chafu huyu na wazengua wote, maana hakuna mtoto kama huyu bonde chafu nzima, kuna mtoto kama Lollipop. Kuna box iko hapo, kuna hotpot hapo ina mazagazaga usiulize. Kuna baka kijimati hapo cha uchokozi hapo, kijimkeka hapo cha wao kurelax kubarizi.
Mr. Boniface, Tell me more about yourself.
Yes. Me am a teacher. Mimi ni mwalimu, lecturer actually. No. Mimi nafundisha Kiswahili aje.
And where are you from?
Bonde chafu.
Basi ikawa mtoto anajaribu kumuuliza maswali Boniface kuhusu maisha yake, na Boniface naye anamuuliza maswali mtoto kuhusu maisha yake, kujuana ndio hivyo hivyo.
Yaani uko mahali kuna sumbua, kuna kera, kuna uchawi, shida kila aina.
Uchawi.
Uchawi warogi. Black magic, black magic.
Oh, black magic.
Nyinyi mnaita black magic, hiyo black magic hiyo.
There's black magic?
Nyingi.
Ah, okay.
Kule kwetu black magic ni nyingi sana. Haujawahi kuwa na boyfriend huko?
Okay, I have an ex.
Ex?
Yeah, I have an ex.
Oh, ulikuwa naye huyo mkaachana? Ah, mbona mkaachana? Lakini achana naye, bonzo tu la kawaida hilo. Oh, lakini kwa
Mtoto akamueleza kwa lake, mtoto akamwambia bwana, yeye kusema kweli kuna mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano lakini mtu mwenyewe ameachana, aitwa Bazenga. Mimi nimejaribu kumavoid lakini sasa bado yuko ananigandaga. Basi Boniface akamwambia yeye hata sijali, sababu Boniface pia naye amempenda mtoto, ikawa ni kwamba mimi nitakulinda kwa Bazenga hata kudhuru wala nini. Kwa hivyo ikawa mambo ni kama hayo, wakaspend day fresh. On the next episode of Mr. Boniface.
Kibano, kibano.
Tukisikie imba imba kwa
Wako wapi bila kupenda?
Unapenda nani?
Kibano kolo kibano.